The Switch.
Mutwanga TV.
Bila kuchelewa niite MFJ, ni mimi mwanahabari wako wa siku hii ya leo. Ebane, kwa kupata habari zetu kamili bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe au alama ya kengele. Leo nakuletea habari za msanii maarufu sana anayewashangaza wasanii wengi kabisa Kongo nzima. Anaonekana kupendwa sana na mashabiki zaidi ya watu 100,000. Mwanamuziki huyo anajulikana kama Msafi Juli Boy kutoka Uvira, Sud Kivu. Amewavutia wengi sana na mimi pia nikiwemo. Ni baada ya video kali aliyoifanya na msanii mkubwa wa Tanzania Lord Music. Kabla sijaendelea, tizama kwanza video kali ambayo ameimba na Lord Music, inaitwa Mainda.
Tufai situruke mamtoni akafupi saizi kana vinyamanyama mainda kabobea kanapenda mayonaizi na vinyamanyama maina kakolea. Acha Mungu kukwacha sezani
Maina, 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 maina.
Mainda
Maina, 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 maina.
Nataka twende wote chumbani
Maina, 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 maina.
Mainda
Maina, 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 maina.
Oh yeah.
She's so potential kwenye kazi yake aki
Ebane, ngoma ndo hiyo, video ni kali kweli kweli. Usisahau kuwa video hii ni remix Msafi Juli Boy pamoja na Lord Music. Bila kuchelewa, leo tutamuuliza Msafi Juli Boy, tutampigia kwa njia ya simu kumuuliza maswali mawili matatu, maana mashabiki wengi wa mziki hapa kwetu Kongo huwa wanajiuliza maswali, ni kwa nini wasanii wengi wa Uvira wanafanya kolabo na wasanii wa Tanzania? Kwa nini wasiimbe na Innoss'B? Kwa nini wasiimbe na Fally Ipupa? Lakini wanakimbilia sana Tanzania. Leo jamaa atatujibu hayo maswali. Ngoja tumpigie simu pia tuambie, je, amemlipa kiasi gani ya pesa Lord Music ili afanye naye remix ya Mainda? Ya, tunampigia simu Msafi Juli Boy. Simu hiyo anapita kabisa. Jamaa apokee simu sijui. Ya, network inasumbua kabisa. Tumtumie voice Msafi Juli Boy kuhusiana na maswali ambayo mashabiki wengi walikuwa wakijiuliza sana. Ya, mambo vipi Msafi Juli Boy? Hapa unaongea na MFJ. Ya, kutoka Mtwanga TV. Umeunganishwa moja kwa moja na Mtwanga TV, Kongo nzima wanakusikiliza. Mashabiki zako kutoka Beni, Goma, Bukavu, Uvira, kote Kongo wanakusikiliza kabisa. Hapa kuna maswali ambayo tunataka tuongee na wewe mawili matatu hapa, utupe majibu kabisa ya maswali. Tumeona ngoma yako kabisa ni kali kabisa ambayo umefanya remix na Lord Music. Ebane, hebu tuambie kwanza ukweli, kabla hujafanya remix ya huo wimbo wa Mainda, je, uliwasiliana na Lord Music? Na kama uliwasiliana naye, waambie mashabiki zako wanaokusikiliza kwa muda huu, je, ulimlipa kiasi gani ya pesa Lord Music mpaka ukamshawishi kabisa akubali ufanye naye remix ya wimbo wa Mainda? Msafi Juli Boy, tafadhali sana nitumie voice kabisa, itapendeza. Ya, Msafi Juli Boy amejibu kabisa, yupo online, amejibu, ametuma voice hii hapa. Ngoja tumsikie ameongea nini au atatujibu kitu gani.
Yeah, so Lord Music nimefanya naye kazi kweli, na kazi ambayo tulifanya ilikuwa napendezewa tukutane, kwa sababu mimi nilipocheki mziki wake nikaufollow, afu nimeupenda sana kivi sana, kwa gisi nimeupenda ikabidi nimtafute, nikamtafuta Instagram tukaongea naye, ila akaniambia lazima management ndio iongee. 100% management ilipoongea, tuliongea vizuri kabisa, wakamaliza kila kitu, wakampa hela ya mimi sijui hela za Tanzania, ila hela za Kongo mimi najua ilikuwa kiasi cha desa dollars hivi.
Ilikuwa kiasi cha $200 ndio iliyoenda kwa yeye Lord Music pale ya dia pale nani TZA Dar es Salaam. Mziki kapigwa kihivyo. Ilikuwa lazima tukutane tufanye mambo. Wakaita S2 Keys toka Wasafi Records. Akasuka biti ile ile biti yao ambayo alisuka kwenye remix, akatoa maneno fulani pale ya mwanzo mwanzo, ikabidi na mimi niingize sound pale mwanzo mwanzo ya kihivyo yani.
Ya, ndugu msikilizaji wa Mtwanga TV, na nadhani umemsikia Msafi Juli Boy amesema kuwa yeye hakuongea na Lord Music, ila aliyeongea na Lord Music ni management yake Msafi, ndio waliongea na Lord Music na wakakubaliana kuwa kwa dola 200 dola za Kimarekani kuwa watafanya hiyo remix ya wimbo wa Mainda. Na tukiangalia dola 200 ya dola ya Kimarekani kwa hapa kwetu Kongo ni sawasawa na 500,000 hivi kama sijakosea. Kwa Tanzania ni shilingi milioni 1 hivi na kitu. Sasa Msafi Juli Boy, swali lingine la pili ni hili hapa. Kwa nini nyinyi wasanii wa Uvira sana mnapenda kufanya kolabo na wasanii wa Tanzania? Ni kwa nini? Hapa kwetu Kongo kuna wasanii wengi sana ambao ni maarufu wanafanya vizuri kama Gaz Mawete, kuna Fally Ipupa, kuna Innoss'B, kuna nani huyu jamaa wa Bukavu yule Afande Ready anafanya vizuri sana kabisa. Kwa nini nyinyi mnakimbilia sana Tanzania? Why? Of course amejibu kabisa, atuambie ni kwa nini wanakimbilia Tanzania. Voice yake hii hapa, naomba usikilize kwa umakini kabisa.
Kwanza unajua kama sisi wasanii wa Uvira tunapenda kufanya collab na Tanzania kwa sababu gani? Sisi tuko karibu na Tanzania na afu muziki ya Tanzania inachezwa sana hapa kwetu Uvira, afu Kongo sana. Huu muziki wa Tanzania unachezwa sana. So kwa gisi muziki wa Tanzania unachezwa sana kihivyo, na lazima tufanye na sisi tuone kama tutaweza kutoboa kwa ajili ya ngambo yao, kwa sababu soko yetu hapo Uvira yao imeuiwa, yani kwa Tanzania wanaitia iwe na uvivu, kwa sababu mashabiki wengi sana wa Kongo ubia wa Uvira wanafata mziki wa bongo sana, ushaona, yani bongo flavor wanaifuatilia sana music sawa. Sasa na sisi tunataka tutoboe hapo hapo, ndio maana sometimes unaona tunafanya makolabo na wasanii tu wa TZ, hatufanyi na wasanii wa hapo nani wa huku kwetu Kongo DRC, na sometimes tunafanya nao maana nikiwaza hapa Sapologwano Odenamzi hapa Sapologwano amefanya na jamaa wa hapo nani hapo wa Lubumbashi, na amefanya Fanderedi ya na wengine na wengine kabisa wakina Shiliano, ila sometimes si tunaingia TZA kwa sababu miziki za TZA zinachezwa sana, lakini sio fair sana, ni kihivyo tu.
Okay, umesikia Msafi Juli Boy huyo ameongea kuwa mziki wa Tanzania unachezwa sana Kongo, kwa hiyo Tanzania wako na soko Kongo. Kwa hiyo wanaforce ili na wao waangalie kama watapata soko ambalo sasa hivi wamelishikilia wenzetu wa Bongo au muziki wa Kibongo Flavor. Okay, Msafi Juli Boy, hebu sisi kama watu wa Mtwanga TV tunakupa bomu. Nafasi ni yako kulipua hilo bomu, ila usinizuru na mimi hilo bomu, usinizuru kabisa. Hebu tuambie kwa hapo Uvira, msanii ambaye alikuexpire mpaka ukaanza kufanya mziki, ukizisikia kazi zake una enjoy, eh? The way anavyoonekana tu unafurahishwa na yeye. Ni msanii gani kwa hapo Uvira ambaye kabisa huwa unakubali kazi zake, yaani huwa unakubali mziki wake? Hebu tuambie na mashabiki zako wapate kusikia. Yaani in short, role model wako hapo Uvira, awepo wa Uvira awepo wa nje tu, tuambie, uwanja ni wako. Lakini ile bomu hapana kunizuru na mimi. Yeah, amejibu voice hii hapa.
Ya mimi hapa kwanza, twende kwanza msanii ambaye namkubali hapa kwetu Uvira, na mkubali sana Sapologwano, maana ni msanii ambaye ametuma City Kivu ijulikane kama kuna wasanii Yani Sapologwana namkubali 100%, wa kufuata nakubali Ashiliano Le Sugar Boy, kuna Mr. Gavi na wengine sasa wanafatafata pale kama kawaida. Afu chingine tukiongelea hapa kwetu Kavimvira, mi naweza kuwa ngapi? Labda mashabiki wenyewe ndo wanaweza jua, maana mi siwezi jiklase na wakati sijioni. Mi nafanya mziki tu na naona mashabiki zangu wanapenda kritike mingi, ila siwezi jua kama mwenzangu naye ako kivipi wala wanaitia kuwa ngapi. Hapo hiyo ni swali ngumu kabisa, sijui ndaweza sema ndakuwa kuwa ngapi. Sometime tukienda kolabo Kavimvira mzima, mimi ndo wa kwanza kufaa kolabo na msanii wa mbali, yaani Kavimvira mzima. Mimi ndo msanii wa kwanza kufaa kolabo na msanii wa mbali afu star mkubwa. Yeah.
Aya, bwana Msafi anakuambia Kavimvira nzima, yaani katika katalao la Kavimvira hiyo ni namba 1 kufanya collab na msanii mkubwa East Africa. Ebane Msafi, neno la mwisho kwa mashabiki zako wanaokusikiliza, kwa wafuasi wa mziki wa nyumbani, tuambie neno la mwisho kabisa ili tufunge kipindi.
Yes, mimi ndo CEO wa Conco Dance Label na wasanii wanne. Kuna Giant Swagger Boy, kuna Nicholas Baby, kuna Godzilla na kuna JDD mkali wa Conco Dance. Ndio hivyo. Na JDD ndo kama president kwenye Conco Dance. So nitaka kushauria tu wasanii wenzangu tufanye kazi na tuache mabifu bifu isiyokuwa ya maana. Maana bifu haipeleki mtu mbali. Unajikuta ukilomba mwenzako kolabo inakuwa mambo mengine, unaona, anajisahau kama kwenye yako na yeye alipapitiaga, unaona. Ya pili, wasanii tufanye tu kazi, tuache kufuatiliana na mashabiki zangu, tukae tayari. Nina ngoma yangu ambayo nimeachia iko YouTube channel yangu, unaandika tu Msafi Jule Boy, utanipata pale YouTube. Nimeachia mziki wangu mpya inaitwa Sitopenda. Inaitwa Sitopenda tena. Ni mziki wangu ambao unafaa vizuri kwa sasa, ndo funga mwaka, ila kuna kaitilafu kadogo kametokea tokea hapa, lakini naamini katakuwa fresh.
Ebane, tunafikia mwisho wa kipindi chetu leo. Kwenye kipindi online tulikuwa naye Msafi Juli Boy, na kwenye studio hapa za Mutwanga TV tuko na DJ wetu mkali sana kutoka Marekani, Ayo Inos. Ya anafanya mambo vizuri sana, yuko vizuri kabisa. Tembelea kurasa zetu za YouTube, andika Mutwanga TV utatupata. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wengine. Mwenyezi Mungu awabariki next time.
Mutwanga TV.
Maina, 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 maina.
Oh yeah.